Kwa nini ushuhudie watu? Ni kwa sababu Mungu hapendi kuona mwenye dhambi akifa. Ezekiel 33 mstari wa 11. Sababu kwa nini Mungu hapendi kuona mwenye dhambi akifa ni kwa sababu Mungu alishalipa gharama ya dhambi. Kwa hiyo Mungu anaumia, alimpoteza Yesu kwa ajili ya dhambi za watu, alafu ampoteze tena na mwingine kwa ajili ya gharama ambayo alishalipa. Mungu anaumia sana. Ndio maana mwenye dhambi anapookoka, Biblia inasema mbinguni kote wanafurahi, malaika na Mungu naye pia anafurahi. Yaani kule mbinguni sasa hivi wanaendelea na mradi wa kujenga makao, mbingu mpya na nchi mpya ambayo watu wa Mungu watakaa. Kuna mabulldozer yanaendelea na kazi, kuna makatapila yanaendelea na kazi. I am just imagining. Kuna makatapila yanaendelea na kazi. Kwa hiyo akiokoka mtu, dereva wa katapila anapaki. Dereva sijui wa nini anapaki. Wanashangilia kwanza. Amepatikana mtu katika ufalme wa Mungu. Na hajasema watu, Mungu hata akipatikana mtu, Mungu anafurahi sana. Na huwezi ukamfurahisha Mungu na maisha yako yakakosa furaha. Impossible. Haiwezekani. Jambo la pili, kwa nini Mungu afurahi kufa kwenye dhambi? Ni kwa sababu mwenye dhambi akifa hawezi kutubu tena. Mlango wa rehema unakuwa umefungwa, bam, hawezi kutubu tena. Na kuanzia hapo anakuwa ameanza safari ya majuto ya milele. Jambo la tatu, kwa nini Mungu afurahi kifo cha mwenye dhambi? Ni kwa sababu mwenye dhambi akiwa duniani anakuwa ametengana na Mungu. Akifa ndo anakuwa ametengana na Mungu forever. Milele. Sasa Mungu hilo jambo alimfurahishi, ni mtoto wake huyo. Lakini pia jambo lingine, kwa nini mtu akifa Mungu afurahi mtu kufa? Kwa sababu nafsi ya mtu ina thamani kubwa kuliko kitu chochote. Anasema itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote alafu akapata hasara nafsi yake? Maana nafsi ya mtu kwa Mungu hailinganishi na dhahabu, hailinganishi na fedha, hailinganishi na magari. Ingekuwa tunalinganisha na gari, ili Mungu atuokoe angetoa magari yasulubiwe, magari au yawashwe moto au yalipuliwe. Lakini thamani yetu inaendana na ya Yesu. Ukitaka mchele kilo moja lazima utoe hela inayoendana na kilo moja. Is it? Si kweli? Maana thamani yetu sisi inaendana na Yesu. Yaani thamani yako brother inaendana na ya Yesu mbele za Mungu. Mungu akikuangalia wewe ni kama amemwangalia Yesu. Na ndio maana kila mtu ambaye ameokolewa unaanza kuwa kama Yesu.